Napambana, napambana, oh. Napambana, napambana.
Mama Zuri, saa hizi sales ziko chini.
Naam. Eh, sana ndugu yangu. Usikii jana nimeshinda huku lakini sijapata kitu.
Kama mimi hapa hizi nataka tu niuze 15.
Mimi nimeweka moja 20.
Ha?
Huku pia mbili. Mbili.
20 moja.
Ndio, kwa sababu sales ziko chini. Yeah.
Na sasa cha ubaya ni kwamba karibu kila kijana ameingilia hii biashara.
Kwa sababu unajua kila mtu sasa anajipigania huku, sasa ni competition. Yeah. Ni wewe sasa vile uta handle your customers.
Ni ngumu kweli kweli. Sasa pale waweka ngapi?
Kule ni 3 10, huku moja.
Moja?
Moja tano.
Ni ngumu kweli. Sijui niweke gorogoro 500.
Itabidi kwa sasa kila mtu najua vile uliendea pia lazima utafute ka faida hata ka shilingi 5.
Nabidi. Bel sasa ni pesa ngapi?
Karibu unachukulia hata 20,000.
Ah, wewe wanunua wapi?
Kule kuna mama ambaye huwa ananiletea kutoka kule Kisii.
Customers hawapo.
Kwa hiyo kwanza saa hizi customer tu anakuja pia anataka kumfanyia vile anataka. Pia kuongea na customer ni ngumu.
Ngumu sana. Acha tu tuwe tutumie
Wewe kule kwako kuko vipi?
Hapa kwangu pia ni kujaribu tu. But biashara iko chini sana. Iko chini sana. But tuweke Mungu
Oh. Pia huku unaona vile unaleta zinaharibika.
Haki. Loss iko juu.
Sana sana sana. Usipokuwa unatoka kila siku maisha itakuwa ngumu.
But kujikaza tu na kuweka.
Yaani Buda ameamua tu kukua fan wa Man U.
Ameamua ni timu ndogo.
Kwani shida ni gani?
Timu jielewi.
Timu ya mama manzi.
Sio timu ya wamama, timu ya mama ni Arsenal.
Ona jezi red, vitu za red ni za
Arsenal.
Kila siku mko
wamama.
Ati vitu za red za wamama, ona huyu.
relegation.
Kila siku mnapigwa, mnashinda mara moja kwa mwezi.
Kila siku hiyo ni timu kubwa.
Mna
Unataka useme nini?
Tumesaini Mbeumo.
awe toka hapa.
Ah, nitoke niende wapi?
Ona kina kuni.
Hata wewe bado unaongea na umevaa blue.
Kubwa bana, timu imejaa.
Timu ya Mared. Red card kila siku wewe.
Timu hii timu wanategemea tu pena.
Sasa timu ya Mared kila siku bana.
Ni stress zitakuua.
Stress gani?
Cheki, tafuta timu.
Nitafute wapi?
Tumesaini Mbeumo.
Kwani mweka ingine wapi?
Kipara peke yake inang'ara manzi.
Tafuta kazi ufanye buda, kusupport Man U.
Kazi gani?
Ah, wewe acha buda.
Support Man U ni tamu bana.
Nini utamu iko wapi? Iko wapi?
Utamu mnapata heartbreak kila mara.
Sasa heartbreak tumezoea, watu wa Man U tumezoea heartbreak. Sasa kuna nini?
Kila siku unalia tu.
Tumezoea hivyo.
Lakini unajua nini?
Oh.
Hiyo timu yenye itasaini huku kwa hiyo uwanja yenu ni kipara ya Mbeumo.
Kipara.
Ndio ina shine.
Ina shine huko.
Shine.
Hiyo
Wanapaka mafuta ya ng'ombe. Mko na negative kwa table, kwa table negative.
Mwende Negative haina shida.
Ile kwani mnacheza ni itakuwa positive lini?
Itakuwa positive. Lakini Mareds muache pia nyinyi watu wa Chelsea muache
kwanza kumbuka mtapatana na Liverpool.
Lakini si tuna win, si tuko juu yenu.
Mareds. Ha?
Pia mna future.
Mko juu ndio. Na sio mbali sana.
Tumepiga Liverpool juzi.
Future yenyu ilitoka.
Tumepiga Liverpool, wewe enda jaribu.
Na tuliwapiga.
Tulikuwa na red dakika 100.
Na red ilikuwa mbili. Kulikuwa na red, mlikuwa na red.
Nyinyi mlipata dakika ngapi?
Tit for tat.
Tit for tat nini?
Yeah?
Tuliacha mfunge. Unajua pia si hatuwezi piga wanyonge.
Red, si ati kuacha, sio kuacha.
Unapiga, unaweza piga kiwete.
Hakuna.
Unaweza piga kiwete.
Ati kiwete.
Eh.
Ona huyu. Wacha tunaenda kushika. Tunaenda kushika hiyo Liverpool yenu, tunaenda kunyorosha kuwashika.
Si tuliwapiga. Wapiga.
Tunaenda kuwanyorosha.
Hamwezi piga Liverpool.
Tunaenda kuwanyorosha.
Hamwezi piga Liverpool.
Ah, vipi wazee?
Ah.
Kwa fiti?
Freshi bana.
Kwaje?
Naona mbeba bagi kubwa hapa.
Nataka kufika hapa kwa mama Zuri.
Mwokozi wa semester.
Eh.
Nataka kufika shopping kidogo. Unaona saa hii stock
Hii shopping inakaa ni ya mali bana.
Hii inakaa ya maana bana.
Hajamaliza semester bana.
Wallahi, wallahi.
Hii semester.
Saa hii nimemaliza stock kwa nyumba.
Hey, kwani mlikuwa mnakula ngapi?
Nataka niende pale kwa mama Zuri nipige.
Si uitishe nduthi.
Mmoja, ni mmoja msee.
Itisha nduthi ya kubeba.
Ah, hii ni kubwa.
Hii
Ama mimi naweza kubebea moja.
Si nataka nifike shopping kiasi, alafu tupatane
Sisi moja.
Hawezi kabisa.
baadaye.
Kijana mwanangu, nina jambo la kuambia kabla hujaondoka.
Lipi hilo?
Samaki mkunji angali mbichi. Tafakari hayo.
Sawa, nitatafakari hayo.
Haya.
Mazuri.
Naam, ndugu yangu.
Leo una maneno mazito. Hiyo methali sasa wamaanisha nini?
Ndugu yangu, vile naona yule kijana maneno yake si mazuri vile. Yeah, lazima nimwambie ndiposa aone ambavyo atajipanga humu ndani.
Acha tumweke katika Mungu basi.
Vijana wengi humu ndani wana matendo ya kutisha jamani. Hadi unaangalia mtoto wenyewe hadi unashangaa, huyu naye mzazi anajitahidi kule nyumbani, lakini vitu ambavyo anafanya humu ndani ni za kusikitisha sana.
Hiyo ni ukweli mama Zuri. Nimekupata sasa. Ila tumtie katika maombi, hiyo mabaya yasikue yanamfuata.
Ndio maana tunasema kwamba wazazi tunafaa kabisa kuweka watoto wetu kwenye maombi, kwa sababu hii dunia ya sasa ina mambo mengi.
Kabisa.
Huwezi jua sehemu ama vikundi ambavyo mtoto ameenda akajitoza. Ndio mara wengine wanavuta bangi huku na kule, wengine ni uwizi, maneno mengi.
Hayo ni ukweli. Hiyo ni ukweli kabisa.
Naam, ndugu yangu. Ya leo ni yapi sasa?
Mi sina shida, ila umenishangaza kwa hiyo methali wako, ndio maana nikaamua sasa nikuulize nijue pia ni upi unamaanisha nini kwa kusema kwamba
Oh, mimi sina sizi, wakati nimekuona kwenye shida ama nimeona unafanya mabaya, lazima mimi nikurekebishe ndugu yangu, ila sitakwambia direct, lazima ili uende ukayatafakari hayo maneno, ukajichunguze.
Sure. Hiyo ni ukweli. Niambie, umemuuzia pesa ngapi sasa?
Nilimuuzia huku 320.
Na amechukua za ngapi?
Amechukua za 50, kule akachukua za 10.
Fadhali wewe.
Mike's kind. I can tell he's not like the others.
Okay, even me I've seen he's kind. Yeah, ni mse tu poa, but watu wako against him. Even John, I can easily tell. Even you, Jessica. Yeah.
I have no affairs with John. He was a friend of mine, but now he's my enemy.
But Emily, si ile time tuliwaona yeye na John wakipanga kitu.
Yeah, they've been hanging out.
John is not my type.
We are not saying John, Mike.
Oh, Mike.
Yeah.
No, I have no affairs with Mike.
We saw you last time trying to convince John about how you feel about Mike.
No, he was just my friend. He's a friend of mine.
Msichana, tunakuviu hivi, tulikuona.
Tunakucheki.
Mliniona, sijakataa, but Mike, hatuna, there's no anything, there is nothing between me and John.
Kitu ikimfanyikia Mike, msichana, mi sitakia kama unampenda ama mnapanga kitu na John hivi.
Hakuna kitu tunapanga.
Sawa, taona. Taona msichana, na ukumbuke Mike hana dark heart like John. So you people just continue planning what you plan.
Acha kuongelelea John vibaya.
Sawa, sawa, ama umemkufia huyo pia. Wachukue shule yake.
Acheni na mimi.
Tumekuacha. Ama unaonaje, Emily?
Maybe it is quite charm.
Ni poa. Tukupate.
You mean hamnitrust?
It's a special warning.
Ama ni kama ametumwa.
Maybe wewe ni intruder.
Ati nimetumwa, like seriously?
Imagine Mike ni msee mpoa, sawa wewe umfanyie kitu mbaya. What will you gain?
Ni nani aliwaambia napanga kumfanyia?
Imagine the last time tuliwaona hivi.
Tulikuwa tunapiga tu stori zetu.
Ama tukuona.
Hadi tulisikia mkisema mnapanga kitu.
Wala hakuna kitu tunapanga.
Hebu sema tu ukweli, Jessica.
I swear.
Imagine hakuna kitu tutakufanyika.
Tutakufanyia.
I swear, hakuna kitu tunapanga. Tulikuwa tunapiga tu stori zetu.
Oh, Esther, kumbe ni wewe.
Yeah, it's me. How are you?
I'm good. Oh, how have you been? I'm good. I'm okay.
Okay.
Yeah.
Huku kwako kunakaa poa.
Nakwanga hivi venye nafaa.
It's Mara Music on the track.
Napambana, napambana.
Hey, Alma.
Yes, niambie.
Oh, sorry kwa kukustua. I was just saying, have you ever get the feeling that something is going through the person you care about?
Yeah. Yeah, sometimes pepa inaniambia alafu the day answers.
Okay.
Yeah.
So, do you draw what you think or what you see?
I draw both.
Both.
Yeah, what I think and what I see.
I was just thinking about Mike.
Yeah.
Can you just draw him safe tonight?
Yeah, I can draw. Sometimes I draw a bench chapel and then feathers appears.
Yeah, because I'm a bit worried about him. He's like he's not safe because he's working tonight and I feel something gonna take him wrong, eh?
Oh no, I can't do that.
Yeah, thank you. I'll appreciate it.
Oh, welcome, welcome always.
Okay, thank you.
Welcome.
Japo kuna wabaya wananitakia mabaya. Oh, napambana.
Niaje madam?
Niko poa.
Naweza kusaidia kubeba hii?
But haikuwa lazima unisaidie.
Najua you helped me find my class last week, so naweza ita payback.
Oh, but hiyo pia inakubalika.
Yes. Mm.
Eh,
So how is it going?
Niko poa. By the way, tulikuinformingi kitu wewe, mimi na Emily.
Mm-hmm.
Imekufanyikia?
Bado mzee.
Oh,
Bado nangoja. Bado nangoja. But nimejipanga vizuri.
Okay. Hiyo ni vizuri jipange.
Oh no. If I can't have him at all, no one will have him. No, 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 no. No.
Yes, how's it going? How's you?
I'm good, William.
You're good.
Yes.
Oh, thank you very much. This is my first time meeting you here.
Yeah.
Yeah, my name is Williams. About you?
My name is Glenn.
Glenn.
Yes.
Ah, that's a nice name.
Yes.
Okay, where are you going right now?
Right now, I want to, nataka kufika hapa shule.
Yeah. Oh, shule.
Yes.
Oh, today you had a lecture. Oh.
Yeah.
Anyway, me, I'm just cool, but sometimes I feel so bored.
Why, Williams?
This thing we call love, hey, it's just killing me inside.
Hey, is it affecting you?
Yeah, it's affecting me totally.
How?
Affecting me. There's a lady there, nilikuwa nimempenda sana, but right now, just giving me her hard time. I don't know.
Lady, are you in love?
Yeah.
Okay.
Yeah.
So what went wrong?
So, like, you know, cheating. Obvious, that's the general one. Yeah. Cheating.
Oh, that is obvious.
Yeah. What about you? Are you dating anybody in this university?
No, I'm single, my friend.
Why? I saw you yesterday with that lady. It's very famous here in this university. Sophia.
No.
You know Sophia?
Sophia ni demu wa mtu.
Demu wa mtu?
Yes.
How sure are you?
Are you in New Jerusalem?
My friend. No. This thing is not adding up.
Yes.
How come you're saying you don't love Sophia?
Or do you know something about Sophia?
No, I don't know anything, but I had a crush on her.
Yes.
But I heard that there is a boy who is dating that lady by the name Klein, and you have told me your name is Klein.
Yeah.
Yeah, that's what I'm saying. So.
No, Sophia ni demu wa mtu kama.
But you know, you're just a man. You just go and try it. But for me,
yes. So, William.
Yes.
Mi mambo ya mapenzi imenishinda haki.
Ah, Mark. What's wrong with this guy? My G, my G. Hey, Mark. Hey, what's wrong? What's wrong, bro?
Amaki.
What's popping? What's popping? What's popping?
Nichangamshe.
Ni nini bwana? Hebu tuambie kwani shida iko?
Love ni scam bwana.
Ah?
Love ni scam.
Like what?
Especially hapa campus. Love ni scam.
Ni nini imehappen? Hebu tuambie, we just want to know.
Niache bwana.
Eh? No, wait, bro, wait, bro. You know, you are my big bro, you know. So tell me, what's popping? What's not adding up?
You know, I used to heard about heartbreak.
Heartbreak, okay.
Oh, heartbreak.
Oh, My friend.
Stand strong.
I was telling you the same thing, eh? But actually, I ran away from relationship because the things are just fading up.
Now, see?
Heartbreak. Okay, tell us somehow, just a little bit. What's not happening? We just want to know.
Nilikuwa kwenye mapenzi.
Yeah.
Rafiki yangu ndiye aliyechukua tena.
What?
Oh, love ni scam. Mark, what do you mean? Niache bwana.
Wait, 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 wait. So what do you mean, like, eh? But you told me you are dating, eh?
Yeah.
But me, I'm not dating, and Mark is not dating. So that means there's a very big problem here. Eh? So when you want to be in a relationship, try to choose the best person in your life. Eh?
Acha niwaambie kitu.
Yeah.
Unapo date, unadhani ule mwenye una date ndio perfect.
What?
Akutendea chenye alinitendea, uta regret.
Sorry, bro, sorry.
In fact, that is bad.
Bro, I have a class, but after that we will talk, okay?
that is bad. But stand strong, you're a man.
Even you don't want to attend the lectures, bro.
Sitaki bwana niongelee bwana mambo ya mapenzi.
No, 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 bro.
Kwanza nikipata sahii watu wanatembea wawili wawili, tamani kupiga mawe.
Eh? Ah, no, no, no. Bro, kama imekushinda wewe chill up, wewe chill up. Eh? Sawa.
Bwana, acha tuende tu wote tu tuchape hiki.
Ai, ai, ai. Glenn.
Yes.
Tufike class hivi.
Yeah.
Mark.
Niacha
We are expecting you at the lecture room, eh? Yeah, we are expecting you in the lecture room, okay?
Sidhani kama mtaconcentrate. In fact, leo siwatendi. Acha nikae hapa, mtanipata hapa.
So, okay, you will send me your admission number and then I sign for you, okay?
Hiyo ni corruption.
Okay, okay.
It's Mara Music on the track.
Napambana.
Napambana, napambana. Ipo siku, ipo siku, maisha ni kupambana. Japo kuna wabaya wananitakia mabaya. Oh.
Sophia, how are you?
I'm good.
This guy Mike, it's like he's taking everything.
Yeah, pia mi naona hivyo.
My reputation, hadi girlfriend wangu amechukua. Wewe unaonaje?
Sasa wewe unaoneleaje? Tuchukue nini kutoka kwake?
Kuna place fulani the abandoned chapel. Wanasema yeyote mwenye anaingia huko ndani na uongo hawezi toka akiwa vile aliingia.
So si tupange deal, unaona aje kwa hilo?
Tunaweza tukamuingiza huko. Ya, kuna mganga fulani ako pale anaweza akamfanyia kitu like tusimwache aende hivyo juu. Sasa ni kama anachukua ana take over.
Anaweza tusaidia, ni mlegit.
Yeah, yule ninamwamini
Have you ever tried him?
Yeah, nishafanya.
So unaona tupange hiyo deal lini?
Nishapanga watu wangu watamshika. Then from there tutaona vile tutamfikisha huko. Sisi ndo tutaenda, then yeah, wewe mganga atafanya vile anafanya.
Sawa, hii haina shida. Hivyo sasa unaonelea tufanye siku gani? Kesho inaweza kuwa sawa?
As soon as possible.
As soon as Hata leo hivyo umejipanga na hao vijana wako?
Anytime, hata leo. Nilishawapanga kitambo sana.
Sawa, haina shida.
Watu wangu watamshika.
Hello?
Yes.
Hello?
Yes, Esther.
Yes, Glenn.
Hello?
Do you know about Sophia and John?
No.
I've just heard them talking about Mark.
What?
Yes, they are talking about chapel, eh?
Hey.
Yeah, I don't know what's gonna happen.
Please keep watching.
Okay.
And get whatever they are trying to say.
All right.
Yes.
Mara Music on the track.
Napambana, napambana, oh.
Yako.
Napambana.
Mike, Mike,
Are you mad? Why are you shouting at me like that?
I want to tell you something.
What?
Mike, don't go anywhere tonight. I heard John and Sophia are planning something.
What are you talking about?
They are planning to abduct you, so please just be careful.
You're not serious.
Mike, Mike, don't go anywhere tonight.
Ni nini wewe? Stop disturbing me.
I want to tell you something, Mike.
Nani wacha kunisumbua bana.
I want to tell you something, Mike, please.
Ongea.
Okay, don't go anywhere tonight.
Why?
I heard Sophia and John are planning something.
Stop disturbing me.
Usikuwe hivyo Mike. Nimeona kila kitu, nimeona ukipangiwa mabaya.
Uko sure kenye unasema?
Niko sure Mike, umekuwa mtu mzuri lakini sasa nini imefanyika unaanza kubehave hivyo?
Just give me alone.
Mike, sikiza kitu nakwambia, sikiza.
Leave me alone, say.
Radako ni gani Mike? Mike, Mike, usikuwe hivyo.
Tutakosana. Mimi tutakosana. Tutakosana.
Mazuri was right. They all cried again last night. Don't step out after the midnight.
What? Oh,
That one that always calls before the betrayal.
kuna mchezo sana.
The good thing I've told you.
Hey, hello.
Yes, I'm good.
How are you, Halma? I can see you are drawing something.
Yeah, I am.
Okay, can you do me a favor, please?
Yes, I can.
You told me the other day that your drawings warn you. Does it?
Yeah, it is.
Can you see Mike if safe?
Not really, I can see him walking down the dark road, but there is someone behind him.
Who can that be?
I don't know, but the shadow he trusts.
Oh my God.
Yeah.
Is anything that you can? There is anything that you can do?
Not really.
It will be good if I can know that person who is. At least.
It's just a shadow, but I think I can draw.
Okay.
Yeah.
At least so that I can recognize the person, right?
Yeah, you can.
Okay, I will really appreciate it if you do that for me.
Okay, welcome always.
Okay, thank you.
Welcome.
Meet me near the forest. Huh? Why me could tell me to meet her in the forest? Eh? It is so weird. Okay.
Unaona ule boy? Unamuona?
Yeah, namuona huyo wa kepe ya black.
Unaona ule boy?
Yule mwenye amevaa kepe ya black.
Huyo unaenda huko. Yule unafaa kumshika. Na unajua akishaingia tu kwa gari hivi, kila kila kitu ni rahisi sasa.
Yeah, ni kweli.
Unaona? Si ndio?
Lakini sasa mimi nimeanza kuogopa walai.
Mbona uogope?
Na tukishikwa?
Ah, sasa hii is already too late. Hatuwezi acha. Hiyo ni mission ishakuwa complete.
Oh, maybe we should stop this.
No, it's too late. Lazima tumshike.
Itabidi tumeacha juu mimi nimeanza kuogopa.
No, ule boy lazima nimshike. Ule boy lazima nimshike. Mimi siwezi muacha.
Lakini sasa uzingatii tunaweza shikwa.
Acha tu tushikwe. Lakini plan ishakuwa ready. Hatuwezi acha.
Ah, no, but I'm afraid for me.
Do you like him?
Hello, Mark, I'm almost there. Tell Alma to keep drawing. Maybe she will tell us what happened next.
Emily! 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 Emily!
My life, Mike. Raundi hii utakiona cha mtema kuni, huwezi ninyang'anya mabibi na kila kitu unataka kuchukua.
Wajinga nyinyi, mnataka kuamsha mizimu yangu. Wajinga nyinyi, mnataka kuamsha mizimu yangu.